Kama kawaida bana, nimegumiana na washikaji zangu mtaani, nikasema niwasimamishe tupige nayo story kidogo. Nimekutana na Harmorapa, lakini pia yuko na mwanaye ambaye pia mi simjui. Harmorapa, unajua na ball na washikaji wengi sana, mara mkali wenu, mara nani. Harmorapa, inakuwaje bro?
Shwari vipi?
Nawaje Zuka?
Kama kawaida inakuwaje babu? Amani yani.
Harmorapa, mtaani nini mna ball nini kinyamwezi au sio?
Das, unajua mzee.
Okay.
Najiachia nini saa hizi jioni fulani hivi.
Uko na mwanao anaitwa nani?
Mwanangu yani anaitwa Modazan.
Modazan.
Yeah.
Modazan anakuwaje?
Fresh kaka, inakuwaje babu?
Kama kaka kisanii sanii na wewe msanii eh?
Amani yani ile. Ah, mzee mimi msanii, usije ukasema kama labda manager, mimi msanii mzee.
Nikajua manager yake ya Harmorapa.
Hapana, mimi so manager mzee, mimi ni msanii mzee.
Okay.
Msanii long time sana, ila unajua katika mihangaiko ya kutafuta riski, unajua wengine bado wana hustle kutafuta kutoka, unakuta mtu mwingine anaweza kuja kutokea uzeeni, yani mtu anaweza akanichukulia labda mimi manager yake Harmorapa, ila sio hivyo babu.
Okay.
Yeah.
Harmorapa, una ball na wasanii. By the way, huyu sisi ni msanii mchanga kidogo, labda ushikaji wenu ukoje?
Ah, huyu mwana. Bwana, ushikaji ni muda tu unajua, so lakini pia kuna kazi mfanya naye unajua ile.
Ah, mna ngoma?
Yeah, kuna kazi kanishirikisha lipita nini sinajua ile.
Nani alimapproach mwenzake kati yako na Harmorapa labda kufanya naye ngoma? Mlikuwa mna chemistry moja au ni ushikaji tu kwa sababu nyewe ni wana, sio mbaya ukasema haiwezekani huyu kwa sababu ni mshikaji wangu nifanye naye tu ngoma, au mlikuwa mna match kwenye ngoma moja?
Ah, huyu mwanangu kweli mimi nilikuwa namfuatilia. Kwanza nilikuwa kama shabiki yake, the first one. So kwa maana hiyo nikaja nikaforce, inabidi ni force nifanye collab na mwanangu Harmorapa. Ni kweli nilikuwa sina mazoea naye, lakini niliforce niwe na mazoea naye kwa sababu nilikuwa nataka kile kitu na mimi nikifanye na mimi niweze kupata riski ili mradi maisha yaende. Kwa hiyo huyu nimemapproach mimi na nikamshukuru Mungu, Harmorapa ni mwanangu na sio mtu wa kujisikia. Kwa hiyo nilivyomweleza niliforce kuitafuta namba yake kwenye Instagram yake, nikamtafuta, nikashukuru, nikachati naye. By the way akaja, sio mtu wa maringo naweza nikasema, kwa sababu akanisikiliza na akapanda dau lake, lakini baadaye nikabidi tu nimwambie mzee, mimi sikia mwanangu, mimi ni underground afu ndo kwanza naanza mziki. Kwa maana hiyo kiasi unachokitaka mimi mzee nitakuwa nashindwa kukupatia kama unaamua kunisupport, kwa sababu hata mwenyewe mpaka unafika hapo umesapotiwa, naomba unisaidie. Kwa kweli Mungu akaleta rehema zake, akanisikiliza ndio akanisupport mwanae. Kwa hiyo nina ngoma yangu moja ambao kali inaitwa Sema Mimi. Mziki wangu unaofanya ni mziki ambao wa nyumbani Tanga Kizigua. So nyimbo inaitwa Chivine, nikamvisha maneno mwanangu akakubali, tukafanya jambo, na kuna jambo lingine tunataka tulije tulifanye inshallah.
Harmorapa, hii ni ngoma yako ya ngapi kushirikishwa?
Ah, ngoma. Da, nyingi nyingi.
Ni ya ngapi kushirikishwa?
Siwezi jua ngapi, lakini ziko nyingi.
Umeshirikishwa kwenye ngoma nyingi sio?
Yeah.
Ili msanii akupe collab, wewe unaangalia kitu gani?
Cha kwanza ni mimi si naangalia vitu vingi unajua, kwanza uwezo unajua. Ya sometimes uwezo wa mtu unajua unaweza ukafanya naye kazi. Kwanza cha kwanza ni uwezo, kwa sababu huwezi kufanya na mtu ambaye unajua kabisa uwezo wako uko chini sana.
Harmorapa, mshikaji wako amesema kwamba wakati anakuapproach kufanya naye collab kuna kiasi ambacho ulimtoza, na kama mtu hana uwezo na labda let's say kiasi chake kikubwa cha pesa kikubwa, wewe kwa mshikaji umeangalia unasema uwezo, kwa nini umemtoza?
Ah, lazima yani unajua sana tu unaweza ukawa na uwezo na nini mkubwa ukasapotiwa hata bure bro, unajua, lakini sometimes lazima tuishi. Kwa hiyo sababu hata sisi wenyewe mpaka tunafika hapa pia tunatumia gharama na nini, kwa hiyo lazima kupoza mambo hayo hapo yani. Yaani hiyo haiwezi kuongeleka, unajua, na kwa sio issue sana kuweka wazi, lakini mimi tukiongea tukielewana fresh nafanya kazi pia.
Amekupoza bei gani?
Sometimes hata mimi mwenyewe ikitokea kukuelewa nafanya kazi yani, kwa sababu nishafanya kazi ambaye da huyu mwana namuelewa na nini, unajua, yani nishafanya naye kazi kibao yani.
Comment yako kwa mshikaji kwenye uwezo wake, baadhi ya sisi hatujaisikia ngoma, sio mbaya kwa ukatoa comment yako kwa sababu wewe ni tayari ulishaanza na umemtangulia. Comment yako ikoje?
Comment yangu iko ni mzuri, ni mzuri. Kwanza kitu ambacho naweza nikasema anachonifurahisha au nilichofurahi kwanza ni kama mtu ambaye anaimba lugha. Unajua wachache sana Bongo wanaimba lugha za kinyumbani. Kama mimi niimbe labda kinyumbani kusini kule, unaona, au mtu mwingine aimbe kinyumbani, wachache sana. Japo mfano kuna Saida unajua anaimba kinyumbani, kuna huyu pia nika Modazan nikafurahi kuona Baada ya kunisikilizisha kazi zake nini, unajua kwa sababu pia haikuwa rahisi, nimesikiliza kazi zake na kuna kazi kanivutia zaidi. Nikamwambia fanya basi, tufanye hiyo remix, unajua. Kuacha ngoma mpya ambayo tunabidi tuifanye. Kwa sababu tu ile nilielewa sana, afu ameimba kilugha mwanzo mwisho sielewi, lakini nikavutiwa tu ile ngoma yenyewe kiujumla.
Mo Dozen, Harmorapa ni msanii ambaye anajulikana ni mtu fulani anapenda penda makiki. Hakuwahi kushirikisha kwenye kiki yoyote.
Bwana hajawahi kunishirikisha kiki because yeye ndo anajulikana sana kwa kiki. Kwa hiyo mimi kwa attention na yeye kwa kweli hajanishirikisha, ila yeye aliniambia kwamba tufanye hii Chalongesa. Kuna ngoma inaitwa Chalongesa. Hiyo ngoma A mpaka Z niliimba Kilugha kwa kweli. Sio kama siwezi kuimba Kiswahili, naweza kuimba Kiswahili, lakini yeye alivyosikia ile ngoma akasema, "Ah Mo, nilikuwa sijajua kama utaweza kunishikilia, kumbe kuna ngoma kali zaidi ya hivi. Unaonaje hii ngoma nataka kwa sababu nilimvisha yale maneno, kumbuka. Nilivyomvisha yale maneno akasema basi tuirudie na hii hapa nataka univishe A mpaka Z na mimi lazima nifanyeje? Niiweze hii lugha, kwa sababu alijua labda mimi naimba Kikongo, maskini kumbe siimbi Kikongo mzee baba.
Umeimba Kizigua.
Yaani mwanangu nikizigua lakini nilikuimbia unaweza ukasema ni Kikongo. Hatari sana. Au nikwendee?
Tusikie. Tusikie sio mbaya.
Unataka ipi, ile niliyoshirikiana naye au hii ambayo imemvutia?
Uliomshirikisha hii ambayo pia sikumeimba Kilugha pia.
Yeah. Hii ilikuwa inaitwa Chivine, lakini kwa sababu ya lugha tukaiweka tucheze. Imeenda hivi. Chose chigwirana chivine ni jero. Chipate kudigala Zigua International. Na wamofi we kuinomba chivine. Zigua di kuinomba chivine. Harmorapa wikuinomba chivine. So chivine wose, so chivine so chivine mwanetu, so chivine, so chivine, so chivine. Design kama hivyo nilienda na jamaa ikamvutia.
Harmorapa uliendaje wewe?
Hapo cha msingi ni kuzama tu YouTube, watu angalie memba nini, wataelewa yani.
Au sio?
Kwa sababu ngoma liko YouTube yake unajua, ukigusa kwenye bio yake pe Mo Dozen, so unaipata ngoma. Kwa hiyo cha msingi tu watu wazame YouTube, wacheki mzigo. Tumeimba Kizigua na sisi japo sio Zigua.
Na umeimba Kizigua. Bwana Harmorapa kaimba Kizigua kwa mara ya kwanza. Harmorapa, last time nimekuona pia una tease kwenye Instagram na nilikuwa naangalia status zako nikaona kama kuna singeli fulani limehusika hivi.
Bro, na kazi nyingi sana ni mujue huu mwaka. Mimi nashukuru Mungu. Pia naomba Mungu, unaona huu mwaka na vitu vingi vya kufanya, afu na vitu vingi ambavyo inabidi niwaonyeshe watu tofauti tofauti kwamba Askarili Harmorapa yule mtu ambaye wa rap. Tulianza kuimba kwenye mama, tukaja kaswida hii hapa ya kipindi cha Ramadhani, unajua ile ya Ramadhani, hizo rap ambayo amezoea. Kwa hiyo itakuja yani itakuja tu masingeli, mapiano, yani magoma yote ambayo yanawezekana kuyafanya tayafanya yani kwa huu mwaka yani.
Mwaka huu noma sana. Mwaka huu tunabadilisha hair style, tunatia bleach kidogo, tunasuka, sometimes tunaonekana kwenye kipara. Yani style nyingi tu.
Yani ile iliradi kwamba yule unajua usikariri sana, unajua kuna watu wakimwona watajua yule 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 kaza, unabidi ubadilike badilike, yani hata kama ni nyimbo unabidi ubadilishe, sio kama kila siku rap tu. Kuna siku utaimba, kuna siku utapiga hata singeli, kuna siku utapiga mapiano, kuna siku utapiga hata chiriku fulani, ili mradi kwa mbele watu yani kitoka ngoma hii, ngoma inayokuja lazima ubadilike kidogo yani. Hata kama utacheza mle mle lakini lazima ubadilike yani.
Style gani ya nywele ambayo huwezi kabisa kuiweka?
Mimi sitaki niseme leo kwa sababu mwisho wa siku naweza nikaja nikaiweka baadaye, lakini nini yani ile rasta rasta zile, mimi sijui kama nitakuja kuunga unga ile.
Zile za Baba Levo zile.
Mimi nimesema tu yani kwa mfano watu wa Madrid zile nini unajua zile rasta rasta, ni siwezi kusema hizo da sina mzuka nazo na sije kufanyaga.
Watu walitoa comment mbaya sana, Harmorapa amenyoa kipara leo, watu walitoa comment za namna hiyo. Ulikuwa unaona zile comment watu wana comment kwenye Instagram yako?
Mara nyingi sisomi comment kwa sababu nishie kuliaga comment, kwa hiyo sisomi comment, kwa hiyo sijajua kama ilikuwa imeongelewa hilo jambo.
Mzee wangu, chochote kwa mashabiki wako ambao pia wanaangalia sasa hivi muziki wako na kwenye Instagram wanakupataje kwa ajili ya kwenda kukusupport kwenye career yako?
Kwa wanangu wote ambao mnanisikiliza kwa sasa hivi na mnaniangalia kwenye Instagram yangu mimi natumia Mo Dozen 1, kwenye Facebook natumia Dozen Business. Right now kwenye YouTube pia natumia Mo Dozen. Naomba basi unifuatilie pale, kuna ngoma kibao ikiwemo hii ya Harmorapa niliyofanya naye kazi inaitwa Tucheze, yani Chivine kwa wose. Ngoma hiyo hapo unaweza uka link ukafuatilizia pale ukaikuta hiyo ngoma yani ya Mo Dozen.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.